Tulifanikiwa kufanya exclusive interview na Gigy Money kuhusiana na swala la Pipijojo na uwepo wa Pipijojo nyumbani kwake, lakini kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba mashine ya kueditia kazi ambayo tulikuwa tunaitegemea imeweza kupata hitilafu kidogo. Kwa hiyo tutawaletea video yenyewe hapa ambayo ni interview baadaye mashine itakapokaa sawa, lakini kwa sasa hivi ngoja nikupe hii story kuhusiana na kile ambacho Gigy Money ameweza kufunguka ukweli wote kwenye hiyo interview kuhusiana na sakata zima la yeye kumpokea Pipijojo na kwa nini Pipijojo alichagua kuja kwa Gigy Money na hakwenda kwa mtu mwingine yoyote ambaye pengine alikuwa na ukaribu na Chief Goodlove. So tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu kweli wote, lakini pia ili usiweze kukosa hiyo interview ambayo itakujia hapa, naomba nikukumbushe muda wangu, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo kitatokea kilama cha kengele utakibonyeza kwa ajili ya kuwasha notification ili nikija kuwekea hapa hiyo interview utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata on time. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Sasa kama kawaida Gigy Money bwana ameweza kutuweka wazi kuhusiana na uwepo wa Pipijojo nyumbani kwake. Yaani wakati watu wanajiuliza Pipijojo yuko wapi baada ya kuweza kuachwa na Chief Goodlove, kumbe bwana Pipijojo yuko nyumbani kwa Gigy Money. Sasa imekuwaje Pipijojo akaenda kwa Gigy Money ila hali kuna watu wengine ambao walikuwa ni mabest wa Chief Goodlove wapo zao pale pale Dar es Salaam na vitu kama hivyo, lakini hajaenda huko. Sasa Gigy Money ameweza kukiri na kusema kwamba before kabla Chief Goodlove hajaweza kushindana na Pipijojo hakuwa kabisa na ukaribu na huyu msanii wa Chief Goodlove, lakini baada ya kuweza kutokea hili sakata la Pipijojo kuweza kuvunjiwa mkataba, anasema kwamba alipokea simu kutoka namba ngeni ambayo huyu mtoto alijitambulisha kama Pipijojo, na wakati huo alikuwa analia sana na akatamani aweze kumwambia nyumbani kwake ni wapi ili mwisho siku aweze kwenda. Gigy anasema kwamba alimpokea vizuri sana, lakini alishangaa kuona kwamba inakuwaje kwaje, kwa sababu wakati kabla ya yote alikuwa hajui kwamba Pipijojo alikuwa anaishi wapi, japokuwa anasema kwamba alikuwa yuko hapa hapa Dar es Salaam. Sasa baada ya kumpokea ndipo ambapo Pipijojo alikuja kumpa story nzima jinsi ya mambo yote yalivyokuwa na vitu kama hivyo. Anasema kwamba alichagua kuja kwa Gigy Money baada ya kuona kwamba alikuwa ameenda Kenya kwa Chief Goodlove, so kuna namna fulani hivi akawa anajihisi yuko comfortable sana kwenda kwa Gigy Money, pengine angeweza kupata msaada. Gigy anasema kwamba kiukweli Pipijojo ana maisha magumu sana kiasi kwamba mtu akimuona anaweza asidhanie kwamba huyu ndio aliyekuwa yule Pipijojo ambaye alikuwa anafanya vizuri sana na alikuwa ametoa ngoma kadhaa ambazo zilikuwa zina hit. Maisha magumu, anasema kwamba kiasi kwamba Chief Goodlove alichukua kila kitu. Gigy Money anasema kwamba Pipijojo pale alipo, licha ya kwamba yuko nyumbani kwake pale, lakini hana chochote ambacho alikuwa nacho, sio akaunti zake za mitandao ya kijamii, sio pesa ambayo Chief Goodlove aliweza kumpa zaidi ya ile ambayo alishawahi kumpa huko nyuma, lakini wakati anamvunjia mkataba hakuwa amempa pesa yoyote ile pale, kama pengine kivunjio cha mkataba au pengine ya kuanzia maisha mapya. Na kibaya zaidi, Gigy Money anasema kwamba Pipijojo anasema kwamba anawaza atarudije nyumbani Mbeya ikiwa hajui ataenda kupokelewa na nani, atawaangaliaje ndugu zake ambao aliondoka bila kuaga na aliondoka kutokana na ushawishi wa Chief Goodlove bila kujua kwamba huko nyuma maisha yangekuwaje. Anasema huyu mtoto amekuwa ni mtu fulani hivi wa kulia sana na mara zote anajiuliza, na anasema kwamba kurudi kwao Mbeya ni ngumu sana, natamani aweze kuanza maisha mapya ikiwezekana, kama kuna mtu au msanii au mtu mkubwa anaweza kumshika ili aweze kuendelea na maisha yake ya mziki na aweze kukuza kipaji chake, ingependeza zaidi kuliko kupoteza kipaji chake kwa kuweza kurudi Mbeya ambako anaamini kama akirudi Mbeya basi matumaini yake yote yataweza kufifia. Story zaidi nitakuletea kwenye interview hapa. Kwa sasa hivi ngoja tuishie hapa, lakini ninachokuomba ili usiweze kukosa hiyo interview, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video ili uwe wa kwanza kabisa kuja kuiona hiyo interview pale nitakapokuwa nakuletea hapa kwenye channel yetu. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Mpaka next video, bye bye.